Je, shetani na Mungu ni maadui?
Waweza kusema, ila tunasikia kwamba shetani ni mtoto wa Mungu.
Bible Hour. Bible Hour.
Je, shetani na Mungu ni marafiki?
Shetani na Mungu ndio.
Kwa nini ndio?
Kwa sababu vitu vingi, yani naweza kusema ni marafiki kwa sababu walikuwa wanashare mambo mengi sana. Wanaweza hata kaongea baina ya Mungu na shetani. Lakini kikawaida hivi, yani ukiwa ni mtu wa kawaida kuongea na Mungu ni kidogo ni ngumu sana. Lakini shetani na Mungu walikuwa wanaongea vitu, baadhi walikuwa wanaongea na Mungu. Kwa hiyo naweza kusema ni marafiki.
Shetani na Mungu ni marafiki?
Au walikuwa marafiki.
Kwa nini unasema walikuwa ni marafiki?
Kwa sababu mpaka sasa Mungu anafanya vitu tofauti na shetani amempinga Mungu. Huwezi kuwa na rafiki afu ambaye mnafanya vitu tofauti ambavyo haviendani.
Bible Hour.
Je, shetani na Mungu ni maadui?
Waweza kusema, ila tunasikia kwamba shetani ni mtoto wa Mungu.
Wewe mwanangu hawana uadui?
Hawana, sina uhakika.
Una uhakika wenyewe wanapigaga mastori maisha yanaendelea?
Sina uhakika.
Bible Hour.
Hapana.
Hapana, kwa nini sio marafiki?
Shetani ni adui.
Walikuwa, ila baadaye shetani kwa sababu na matamanio yake alimbadilika.
Bible Hour.
Je, shetani na Mungu ni maadui au ni marafiki?
Ni maadui.
Wewe uadui wao unaelezeaje?
Uadui wao ni pale mambo anafanya mwingine, yeye anampinga.
Yeye anampinga. Lakini kuna jambo moja tuliliona katika kitabu cha Ayubu pale walipangilia jambo na wakaenda kumjaribu Ayubu, shetani na Mungu. Wewe huo uadui unakaaje sasa?
Kwani adui yako mpaka yani mpaka umuoneshe kwa macho kwamba huyu ni adui yangu? Muda mwingine unapiga naye story.
Hiyo kinafiki hiyo.
Kinafiki yani.
Kilo mbaya.
Unapiga naye story kilo mbaya.
Kuna jamaa anaitwa Shetani mwanangu, unamjua huyo jamaa?
Shetani bwana. Shetani namjua kwa matukio.
Mimi nikuulize swali moja, je, shetani na Mungu je ni marafiki?
Hapana, sio marafiki bwana.
Kwa nini unasema sio marafiki?
Hapana.
Kwenye kitabu
sababu ukijaribu angalia Mwenyezi Mungu atusaidia sisi, lakini shetani hatusaidii sisi. Hasa hapa uweze kama rafiki.
Je, shetani na Mungu ni marafiki?
Hapana.
Kwa nini hapana? Kati pale kipindi wanaenda kumjaribu Ayubu tuliona Mungu anaongea na shetani.
Sasa
Bible Hour.
Shetani na Mungu ni marafiki au ni maadui?
Zamani walikuwa marafiki.
Lakini sasa
alivyo asi ndio maana zamani alikuwa marafiki mpaka alipewa mamlaka na alipewa funguo za mamlaka. Baada ya kukosana shetani akanyang'anywa funguo na akatupwa kuzimu.
Shetani na Mungu je ni maadui?
Sio maadui, bali tu yani Mungu aliamua tu kumpa shetani, aliamua kumpa shetani kwamba yani kwamba hebu nikuone kwamba Mungu kamsusha yani kamsusa shetani, yani kwamba nikuone utaenda wapi ikiwa mimi wewe mimi ndo nimekuumba, ila amri zangu nilizokuambia huzifuati, basi hebu nikuone wewe utaenda wapi.
Unajua bana, Biblia ukisoma sana unaweza ukaona kama sometime kama wanatudanganya au unaweza ukafanya. Yani nadhani ni kila mtu jinsi anavyoelewa. Kwa sababu unaweza kusema kwamba shetani na Mungu sio marafiki au ni maadui. Lakini kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa kwamba Mungu akazungumza na shetani. Yani ni kwamba yani wakakaa pamoja wakazungumza. Bana, mfano labda Kiwele, umemwona mtu wangu Toida kule? Bana nimemuona. Lakini bana gusa vingine akasema bana yule umemzingira kwa sababu anakuamini wewe. Unaona? Yani kama vile yani kama wakapiga story.
Kwa swali langu linakuja hapo. Kwa walivyopiga story, ile story unaichukuliaje? Je, ni marafiki au sio marafiki?
Yani ile story walivyokuwa wakizungumza kwa jinsi Biblia ilivyoandikwa, wanaonekana yani ni kama marafiki. Unaona? Yani walikaa, bana, hivi umeona labda hivi umemwona mwanangu labda aliyepita hapa labda na blouse. Yani kama vile hata kama mlikuwa wadui, lakini yale maneno walikuwa wanazungumza kiurafiki. Sasa sijajua kama yule mwandishi aliandika yale maneno alipunguza ukali wa maneno, hapo sijui.
Bible Hour.
Hawa.
Je, shetani na Mungu ni marafiki?
Amna, shetani na Mungu sio marafiki.
Shetani na Mungu sio marafiki.
Maana nuru na giza vipatani.
Basi poa. Asante sana Mr. Imani. Basi poa.
Sio marafiki, sio marafiki. Shetani kumbuka alikuwa ni malaika.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya kuwa kwamba anataka akawa na kiburi, ndio Mungu akafanya nini? Akamshusha chini.
Bwana, kuna mstari mmoja nilimwona kwenye ile story ya Ayubu.
Ndio.
Niliona shetani na Mungu walipiga story pale, wewe unaelewa, yani wewe unaona ilikuwaje? Je, ni marafiki au ni maadui?
Sio kupiga story, ina maana kwamba shetani alikuwa anajitamba. Ndio maana akamuuliza kwamba umemwona mtu wangu ambaye ni mwaminifu anaitwa Ayubu? Ndio shetani akasema ndio, kwa sababu umempa mali. Kwa hivyo pale sio kwamba mimi unaweza kuwa unaongea na mtu, yani sisi kwamba unajua kuna kati ya uadui na kuna urafiki. Kwa hivyo unaposema urafiki ni ile kitu ambao mpo na mtu pamoja sana, ile urafiki. Kwa hiyo urafiki umetofautiana. Sasa sijajua unamaanisha urafiki wa viwango gani labda.
Bible Hawa.
Je, shetani na Mungu wana urafiki?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu Lucifer alivyokuwa malaika alikuwa anamsaidia Mungu ku calm down akipata hasira. Kwa hiyo Lucifer alitoka kwa Mungu na Mungu alimtengeneza Lucifer.
Kwa Mungu.
Na Lucifer akajioni kwamba yeye mkuu kuliko Mungu, akaenda kufungwa na Mungu.
Eti je, shetani na Mungu ni marafiki?
Hapana,
Hapana. Kwa nini?
kwa sababu shetani walikuwa anataka, Mungu alikuwa anataka shetani alikuwa malaika mzuri sana, ni kiongozi, lakini shetani kwa tamaa zake alikuwa anataka watu wengi ili amwambie Mungu, ha ha ha, umeona umeumba watu wote wamenishukia mimi kwangu.
Kwa hiyo shetani alikuwa msaliti.
Shetani alikuwa msaliti,
Kwa ndo maana Mungu na shetani na Mungu sasa hivi sio marafiki.
sio marafiki. Ndio
Asante sana, Mungu wa mbinguni akubariki. Unaitwa nani?
Elisha.
Unaitwa Elisha.
Bible Hawa.
Hapana, sasa hivi sio marafiki, zamani walikuwa marafiki.
Sasa hivi sio marafiki, lakini zamani walikuwa marafiki.
Ndiyo.
Wewe unahisi uadui wao ulitokana na nini?
Sio nahisi, najua kwamba uadui wake imetoka kwa sababu Lucifer alikuwa malaika mkuu. Alafu Mungu akikasirika, Lucifer peke yake tu ndo Lucifer ambaye ni shetani aliyekuwa baadaye ndo alikuwa anampunguza hasira zake.
Okay. Alikuwa anampunguza hasira zake afu ikawaje?
Baadaye Lucifer akataka kuwa mkuu zaidi ya Mungu aliyemuumba.
Aha. Kwa hiyo hapo ndo rafiki wao kaishia hapo. Au
Baada ya Mungu kujua, Lucifer akatafuta malaika wenzake wanaofikiri hivyo hivyo. Wakaenda kwa Mungu ili wapigane. Sasa Mikaeli ndo akawa anamtetea Mungu, anawapigana nao. Alafu hapo ndo Mungu akamweka katikati ya dunia. Yaani yuko chini ya hii ardhi tunayoikanyaga.
Gospel Kitaa inazidi kutembea. E bwana, leo tuko na mtumishi wetu ambaye aliochapa neno la leo. Neno la leo lilikuwa linasema imani, na akasoma kitabu kinasema mimi ni chokalili. Alisoma Marko, na pale kuna mstari mwingine ambao alisoma, lakini neno ambalo mimi nilitoka nalo imani chanzo chake ni kusikia. Sijui unaelewa? Tupate maneno kidogo ya baraka kwa baba. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kuambia watazamaji unaitwa nani?
Naitwa Ken Marcel Larson Aule.
Baba, mimi nilikuwa na swali moja ambalo lilikuwa linatutataniza vijana. Je, shetani na Mungu ni marafiki?
Hawana urafiki.
Hawana urafiki. Lakini kwenye kile kitabu cha Ayubu tunaona shetani na Mungu wanapiga kama story hivi wakimwongelea Ayubu. Ile wanawekaje? Yaani walikuwa wanajitapa, mimi bwana, si unajua Ayubu, shetani anamwambia kwa sababu umemzunguka sijui nini. Pale niliona kama wamekaa wanasogeleana, wanaongea, wanafanyaje?
Yaani ule ni mfano kama kibaka anaweza kuja kuzisifia nyumbani kwako, anaweza kuiba, ukamwambia basi iba mwisho bata tu ndani usiingie.
Kwa hiyo hawana
Akakosa adabu tu shetani. Devil is useless anytime.
Hana adabu.
Usikose kipindi cha Bible Hour kupitia online TV ya Simulizi Zinaishi. Ni kila Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Tutaweka upako uwe juu yako. Mataifa yote ya kwamba Bwana ametamalaki na fadhili zake ni za milele.